42. Psalms chapter number 42 kuanzia mstari wa pili. Psalms 42 from verse number 2. Ningependa nisome kuanzia mstari wa kwanza, lakini ujumbe sana waenda katika mstari wa 42, 43. Andiko inasema, like a deer drinking from a stream, I reach out to you, my God. My soul thirsted for the living God. When can I go to meet with him? Instead of food, I have only tears. Tears day and night. As my enemies laugh at me and say, "Where is your God?" My heart breaks as I remember the pleasant times in the past when I walked with the crowd as I led them to God, to God's temple. I remember the happy songs of praise as they celebrate the festival. Ningependa unisomee kwa lugha ya Kiswahili.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, "Yuko wapi Mungu wako?" Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako iliyo hai. Ni asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umetupa ndiposa tukanyenyekee na tukakukaribie wewe, tukakuendee wewe uliye mtakatifu. Naomba Bwana ukaweze kunena nasi ili mioyo yetu ikageuke na kukutazama wewe na ikauone utakatifu wako na ukuu wako, na hivyo mwanga wako na kusudio lako likazalishe uzima katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Maandiko inasema ya kwamba jinsi ayala atamanivyo maji, hivyo ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Moyo wangu una kiu nawe, una kiu nawe. Kusoma mstari wa pili, hapo ndio nataka tuingie ndani kwa ndani.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Moyo wangu unamwonea kiu Mungu aliye hai. Daudi akawa anayataja ama anayasema mambo haya, akisema ya kwamba moyo wangu unamuonea kiu Bwana, maana moyo wake ulikuwa umeinama ama ulikuwa umefinyika, ya kwamba akawa ako mbali na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa anasema moyo wangu unamuonea kiu Bwana, Ina maana alikuwa amesonga mbali na Bwana. Maana kiu kinapatikana baada ya ukosefu wa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya ukosefu wa maji katika mwili, watu watapatwa na kiu ili wakaweze kuyapata maji. Baada ya ukosefu wa kitu ambacho ulichokizoea ukipata, utapatwa na kiu cha kitu kile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo akasema ya kwamba sasa Bwana ninakutamani, sasa Mfalme ninatamani ya kwamba kwa rehema zako, ya kwamba kwa fadhili zako, ya kwamba kwa mamlaka yako, ya kwamba kwa kibali chako kukaonekane utenda kazi, kukaonekane rehema na faraja, kukaonekane huruma zako katika mioyo na katika njia. Alipokaa akasikia kweli ndani ya moyo wake kuna kiu, ana kitu ambacho amekosa katika Bwana. Kuna kitu ambacho kimekosekana katika maisha yake. Akaishi ya kwamba na uwepo na nguvu za Bwana ambazo nilizozoea kuwa nazo ama zilizokaa katika maisha yangu asipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo alipotazama na kuiona njia ile, alipotazama na kuyaona mapito yale, alipotazama na kuiziona hatua zile, maandiko inasema ya kwamba moyo wake ukaanza kuwa na kiu. Moyo wake ukaanza kuishi kiu katika uwepo wa Bwana, ukaanza kuishi kiu cha kumcha Mungu, ikaanza kuishi kiu ya kwamba na kuna matendo ambayo yalikuwa yanatendeka katika maisha yangu ya kwamba naona hayatendeki. Kuna vitu, kuna uwepo niliyezoea ama niliyekuwa natembea naye, lakini ninaishi ya kwamba umeniondokea. Kuna mambo, kuna miujiza na kuna ishara ambazo zilikuwa zinatendeka, na alipokuwa anasikia ya kwamba zinatendeka, akiangalia akaona mambo yamebadilika, akaona njia zimebadilika. Ndiyo sababu anasema, Bwana, moyo wangu una kiu na wewe, moyo wangu umekuwa na shauku nawe, moyo wangu umekuwa na shauku na utenda kazi wako, moyo wangu umekuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, wakati kunapopatikana njaa ama kunapokosekana kitu, it is either kitaleta ukavu katika maisha, it is either kitaleta kulemewa katika maisha. Maana anaposema Bwana, nina kiu nawe, moyo wangu una kiu nawe, ina maana kuwa kuna kitu alichotamani na kilichokuwa na Bwana na alikuwa akifikii, ya kwamba akaanza kuhisi ya kwamba niko na kiu na uwepo wa Bwana, niko na kiu na ushirika wa Bwana, niko na kiu na kumtafuta Bwana, niko na kiu cha kwenda katika madhabahu ya Bwana, niko na kiu cha kuliitia jina la Bwana. Wapendwa, kuna kitu ambacho chahitajika kuumbika ndani yetu kuhusu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunapokosa kiu hata ya kukuja kanisani, utakuta kanisa will lack value in your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapokosa kiu cha maombi, utapata umeanza kukaa maisha tu ya kutoomba. Unapokosa kiu cha kumtafuta Mungu, utapata hata kuunganika na wateule wakimtafuta Mungu inakuwa ni kibarua. Kwa nini? Maana kiu imekosekana, maana kiu imeondoka, maana kiu kimeondolewa katika maisha yako, na hivyo utajipata kwa yale ambao unaoyatekeleza, kwa yale ambao unaoyatenda, kwa yale ambao unaotaka kuyafikia au yafikii, si kwa sababu hutaki, kiu kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vitu gani huchangia kiu kukuingia? Kitu Cha kwanza ni ukavu. Wakati watu wanapokaa katika ukavu hupatwa na kiu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati watu wanapokaa maisha ya ukavu, ya kwamba tumekaa katika ukavu kwa siku mingi, hata mchanga unapokosa mvua kwa siku mingi, unapata mchanga una kiu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kwa sababu unaposikia kiu na maji ikosekane, hata nyasi huanza kukauka, chote kilicho katika ule mchanga huanza kukauka. Hii ni ishara ya kwamba wakati tunapokosa kiu cha kumtafuta Mungu, zile vipawa vya Mungu ziko ndani yetu huwa zinaanza kukauka, huwa zinaanza kuzama, huwa zinaanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tunapotembea na tunapokaa katika ile njia na katika ule mwongozo, ya kwamba tunapokosa ule upako na ile neema, tunapokosa kule kumtafuta Mungu, tunapokosa kwenda kumnyenyekea Bwana, tunapokosa kwenda kuliitia jina la Bwana, inatufanya vitu vya kiungu vilie ndani yetu sififie na siende chini. Unapata mambo yaliyo ya kiungu yanafifia na yanakwenda chini. Unapata hatua zetu zilizo za kiungu zinaanza kufifia na kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini mambo haya yafifie? Yanafifia kwa sababu kumekuwa na ukavu ya kutotamani vitu vya kiungu. We are not desiring godly things. Hatutamani upendo wa Kristo, hatutamani kutendea Mungu kazi, hatutamani kumtafuta Mungu, hatutamani kwenda katika maombi, hatutamani kuwepo katika ushirika, hatutamani kutenda kile kinachostahili. Ya kwamba sasa naye ukavu unaanza kuingia, unapata maisha yanaingiwa na ukavu, unapata njia zinaingia ukavu, hapo unapata hata maombi yanakuwa na ukavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yanaletwa katika ukavu huu kwa sababu kuna watu wamekosekana, kuna kundi limekosekana, ya kwamba kumekuwa watu hawajafuatilia, watu hawajajitolea, watu hawajajipeana, watu hawajamuita Bwana, na hivyo katika njia ile sababu hawajatekeleza, naye Bwana anafanya nini? Anawaondokea sasa ule uwepo. Maana neema na upako ni kama maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwezeshao mambo ya kiroho kutendeka kwa wepesi. Wakati neema inapoondoka katika mioyo yetu, unapata ukavu wa kutenda unaanza kuingia. Na ndio sababu watu wakiambiwa ninataka tuombe ama ninataka tujitie nguvu katika maombi ama tujitolee katika maombi, unapata neema haipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata kuna ukavu. Tunapoambiwa sasa tufunge na tuombe, unapata watu hawajafunga, si ati kupenda kwao kutofunga na kuomba, hapana. Unapata ukavu ndio umeingia, neema imeondolewa. Sasa kwa sababu hawajajitolea, kwa sababu mioyo yao haijajikomiti, ama tunasema tutatekeleza sisi wote, na wengine wakakosa kutekeleza, huwa kunaingia ukavu. Sasa tunaanza kusikia ndio tunaomba lakini kuna uzito katika maombi, ndio tunamuita Bwana lakini hakuna upenyo, ndio tunamtafuta Mungu lakini kuna vitu haviendi. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna mahali Bwana kuna mahali hakuja kuwepo na uaminifu katika ule utendakazi, kuna mahali kumekuwepo na kutofikia, na kwa sababu sasa kuna kiu, kuna kitu sasa, ile ukavu unaleta kiu sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule kukaukiwa kunastahili kulete kiu cha kutafuta ni kwa nini mambo yanakuwa magumu, ni kwa nini ibada inaenda kwa upole, ni kwa nini Watu wanadelay katika mipango? Ni kwa nini kanisa linacheleweshwa? Ni kwa nini watu wanapoitana hawasikiwi? Ni kwa nini watu wanaomba pasipo na kupata jawabu? Kunaingia kiu cha watu kutaka kujua kile ambacho kinachostahili kuwa katikati yetu, ya kwamba tuingie katika kiu cha kutaka kujua ni kwa nini hatuongezeki, ni kwa nini hatua zetu haziendi katika ukamilifu wa Bwana. Maana tunapopatwa na hiyo kiu, itakuwa ni rahisi kwetu kutubu na kungojea Bwana, kugeukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusipotafuta ni kwa nini mambo haya yanaenda hivi, tutatembea tu na tutakuja kujipata jangwani. Haleluya.
Amen.
Tutakuja kujipata jangwani. Daudi akakaa na akatembea, akakuja kusema sasa, vile ayala atamanivyo maji ndivyo moyo wangu unavyokutamani. Ukiona inatamaniwa, jua hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile alivyo na kiu na njaa, inamaanisha hicho kitu kimewekwa mbali naye. Bwana asifiwe sana. Hivyo anakitafuta, anasema moyo wangu unajaa, anasema vile ayala atamanivyo maji ndivyo moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu una kiu nawe, moyo wangu una kiu na uwepo wako. Kanisa, tunahitajika kuwa na kiu na uwepo wa Bwana, tunahitajika kuwa na kiu na utendakazi wa Bwana, tunahitajika kuwa na kiu cha kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunapokosa kiu cha kumtafuta Mungu, tutakaa tu watu wa kawaida na tutapelekwa katika maisha ya kawaida, tutapelekwa katika njia za kawaida, tutaenenda katika ukawaida tu, na hivyo katika ule ukawaida tutakuja kujipata, badala ya kupokea zile baraka tunapata kuhangaika. Badala ya kufanikiwa katika mambo tuliyotaka tufanikiwe, unapata yanalemaa. Kwa nini? Maana kuna kitu kimekosekana. There is something. And I feel in this church today, we need to tell God something is lacking in the midst of us. Kuna vitu vimekosekana katika huduma huu. Kuna watu wamekosekana katika madhabahu haya. Kuna watenda kazi wamekosekana. Maana tunapoambia Bwana, we tell him we are in desire, tuna kiu na kuona mambo haya yakitendeka, na hivyo tujipeleleze na tujiangalie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana pia kama watenda kazi, kama hatuna njaa na kiu, ina maana tumeshiba. Na unajua unaweza shiba, lakini uwe umeshiba ile kitu isiye na afya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo wako unaweza kuwa umeshiba, lakini ukute kilichoshibisha moyo hakina afya. Maana katika huduma tunahitaji zile vitu zinashibisha huduma ama zinatushibisha katika uwepo wa Bwana, zikawe zinaleta afya katika wito, zikawe zinaleta afya katika madhabahu, zikawe zinaleta afya katika ibada, zikawe zinaleta afya katika utenda kazi, ya kwamba whatever we want to do ikalete afya na ikalete utimilifu wa Bwana, ikalete mwongozo wa Bwana, ikalete neema ya Bwana, ikalete kufikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua tunaweza kuwa ndio tuko, tunaweza kuwa ndio kanisa lipo, kanisa watenda kazi wako, washirika wako, lakini ukute kile tulicho nacho si ya kwamba tuko na washirika ama watenda kazi, bado madhabahu yako na kiu na yako na njaa, maana kile kilichowekwa hakiwezi kuleta afya, because we need health. Twahitaji afya katika utenda kazi, twahitaji afya katika huduma, twahitaji afya katika kumtafuta Mungu, twahitaji utenda kazi wetu ukawepo na afya. What makes a church to increase? It is good health in that church.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile kinachofanya kanisa likuwe na ongezeko na likuwe na nguvu ni afya njema iliye ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Afya njema ni nini? Ni kupata kila mtu akiwa mahali pale pana kuridhishwa na kuridhika kwa moyo. Hiyo ndio afya. Ukute kiu cha moyo wake kinasibishwa. Kama kiu hakisibishwi, basi tunafanya kazi bure, maana unakuta hata kama twasibisha na kisio na afya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo tunaposhibisha na kile kisio na afya, kile kitakachotokea ni kwamba ndiyo tunaweza kuona ni kama twaendelea, lakini ukute tunarudi nyuma. Tunaweza kuona ni kama tunabarikiwa, kumbe tunapata vitu visivyo, ni baraka zisizodumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa ndio ni baraka umepewa, lakini si kitu itakachodumu, ni kitu tu cha kupita. Bwana asifiwe sana. Maana si akina afya. No, so we need to desire the good health. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tukaweze kuishi na tukaweze kutembea, tutahitaji afya njema ikadhihirike. Tutahitaji watenda kazi wakawe na afya njema katika njia za Bwana, wakawe na afya njema tunapopatwa na kiu, upate tuna kiu na kile kiu tunacho kikipatikana, twakuja kupata afya njema ya kuendelea na kazi ya Bwana, badala ya kuja kushibisha tu, isiwe ni kushibisha, bali kukapatikane afya itakayotufanya kukaa imara na kutembea katika uimarifu wa Bwana. Maana afya inapokosekana, hata kama tutakuwa tu wengi, hata kama tutaonekana watu walio wengi, basi kutakuwepo na vitu vitakavyokosekana, basi tutakuwepo hatujapata kile kinachostahili, basi tutakuwepo hatujapokea. We have not received. Tapata hatujapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata hatujapokea na hatujapata kinachohitajika ama hatujapata kinachostahili katika maisha na katika mapito. Hivyo unakuta hatuna afya katika utenda kazi. Unapata katika ibada zetu hatuna afya. Na hivyo afya inapokosekana, unapata watu wanazidi kudhoofika, maisha yanazidi kudhoofika, jamii zinazidi kudhoofika kwa sababu afya haiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unisomee mstari ulio hapo chini.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
Mstari wa 3.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Chakula changu kimekuwa ni machozi na kulia. Wa maadui wananiuliza, ako wapi Mungu wako? Where is your God? Where is your Savior? Where is your King? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba watu wanauliza ama wanaulizana, watu wanatafuta, watu wanauliza ako wapi Mungu wako? Watu wanauliza ako wapi? Yaani unakuta machozi yamekuwa mengi wakati watu wanapofinyiliwa wanalia, wakati watu wanapopitia katika machungu, wanapopitia katika vita, wanapopitia katika mapito, unapata njia ile kunatokea mapito na kunatokea changamoto ya kwamba watu wanalia. Daudi akawa na kiu, maana machozi yalikuwa yameongezeka katika maisha yake. Many times, nyakati mingi, Machozi yanaweza kuwa mengi katika mioyo, sana sana wakati mapigo inapofanya nini, inapoingia. Wakati kanisa linapopitia katika mapigo, unapata mchungaji ndiyo huingia katika machozi. Wakati familia zinapoingia katika machozi, mapigo, unapata watu wanaingia katika machozi. Wakati kunapokosekana afya njema katika madhabahu na katika injili na utenda kazi, unapata watu wanaingia katika njia ya kulia ya kwamba sasa Bwana, what do we do, our God? Sasa mfalme, tunakulilia, we cry unto you, we cry in your presence, we plead with you, we plead with your power, we plead with your grace, we plead with your encounterment, ya kwamba kwa neema na kibali chako Bwana wa mabwana, twahitaji mwongozo wako, twahitaji Bwana ukatuongoze, twahitaji Bwana ukatutawale, twahitaji Bwana ukatujalie neema, twahitaji Bwana ukatujalie utakatifu, twahitaji Bwana ukatujalie mamlaka yako, ukatujalie kibali chako, ukatujalie ushirika wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba machozi yanapokuwa, watu wanapoanza kulia, Daudi akasema chakula changu sasa kimekuwa ni machozi. We have been in tears and we have been working in tears. We have been crying. People may cry. Leaders may cry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba viongozi wanaweza geuka na wamlilie Bwana, ya kwamba wazee wanaweza geuka na wamlilie Bwana, ya kwamba wamama wanaweza kugeuka na kumlilia Bwana, wanaweza kugeuka na kuliitia jina la Bwana. They want to know, wanataka wajue ni nini, wanataka waelewe ni kitu ya aina gani, wanataka kufahamu, wanataka kufahamu ni nini iliye hatua, wanataka waelewe ni wapi hatua zilipo, ni wapi njia zilipo, ni wapi nia ilipo, ni wapi mapito yalipo, ni wapi changamoto zilipo. They want to know what is around their lives. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mapito haya yanapotokea, yanaleta machozi. You might be in tears today. Inawezekana uwe uko katika machozi leo. Inawezekana niwe niko katika machozi katika ibada ya leo. Inawezekana kuwe kuna watu wanaelia katika ibada hii ya kwamba Bwana tukumbuke, ya kwamba Bwana tusaidie, ya kwamba Bwana tujalie neema, ya kwamba Bwana tujalie kibali, ya kwamba Bwana tujalie utakatifu, tujalie utenda kazi wako, ili tukaweze kuenenda na kukamilisha malengo yako. Maana mioyo yetu imeinama, mioyo yetu imevunjika ndani yetu. Unakuta ndio, ninasikia nimevunjika moyo, ninasikia moyo wangu umevunjika, unasikia moyo wako umevunjika. Kwa nini? Maana ulichotamani kuona kikitendeka haujaona kikitendeka, ulichokusudia kikafunuliwe unakuta akijafunuliwa, ulichongojea kikatimie unapata akijatimilika. Sasa moyo unainama, unalia, God, oh my God, that is not what I expected, that is not what I desired. My God, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika hatua ile unapata watu wanakosa kulipokea, watu wanaingia katika kukilia, na unajua watu wakianza kilio, wakianza kumlilia Bwana, they cry because they desire to return. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanapoanza kulia ya kwamba tunalia, tunalia Mungu atukumbuke, tunalia Mungu atusaidie, tunalia Mungu atuletee mwongozo, tunalia Bwana atuletee utimilivu, tunalia Bwana atuangazie katika neema, tunalia Bwana atuangazie katika mapito, tunalia Bwana atuangazie katika utendakazi, tunalia Bwana Anyoshe mkono wake na kuleta mabadiliko makuu. Ninajua ya kwamba Bwana anaweza kutusaidia. Ninajua ya kwamba Bwana anaweza kutulenga. Ninajua ya kwamba Bwana anaweza kunyoosha matendo mapya, anaweza kuleta uvuvio katika hali na katika njia. It can bring newness in the presence and in the power and in the grace. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kwa ile ule utenda kazi wapata mambo haya yanaleta uzima, wapata mambo haya yanaleta utukufu, wapata mambo haya yanaleta mwongozo, wapata mambo haya yanaleta ukuu wa Bwana. Na hivyo katika ule ukuu twajipata ya kwamba we attain what is godly. Bwana asifiwe sana. Twapokea kilicho neema, twapokea kilicho cha utakatifu, twapokea kilicho cha ulinzi, twapokea kilicho cha ukuu wa Bwana. Na hivyo kwa sababu ya kilio cha mioyo, when we cry and we plead with the Lord, ya kwamba tunalia na tunamnyenyekea Bwana, ya kwamba tunamlilia na tunamuita akuje mahali tuko, unakuta katika ile njia twapata kufunuliwa na twapata kufikia hatima iliye kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba asubuhi ya leo we can turn and cry unto the Lord, ya kwamba njaa na kiu ya mioyo yetu iliye katika mioyo, ya kwamba kiu kilicho katika mioyo yetu ya mambo ambayo tuliye Tanzania Bwana akayatende, Bwana akaweze kupatana nasi na tuombe kukawepo na afya njema. That is, we be fed with good health. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukuwe na balanced diet in the heart. Let there come a balanced diet. Let there come a grace. Let there come a mighty hand that will come to recover and that will come to restore, that will come to bring newness in our lives, that will come to bring perfection in our lives, that will come to bring victory in our lives. Ya kwamba kwa neema na kwa utenda kazi, ya kwamba kwa neema na kwa mamlaka ya Bwana, ya kwamba kwa neema na kwa ushirika wa Bwana, we shall arise and see what the Lord has meant for our days and our seasons, and the kingdom of God shall be revealed in our seasons and our times. We shall see God. Tutamuona Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tutamuona Mungu katika ule utenda kazi na katika ile neema. Hatutaenda kwa nguvu zetu, hatutaenda kwa uweza wetu, tutaenda kwa sababu Bwana ametuwezesha kwenda na machozi yameondolewa ama tumepanguzwa machozi. Maisha yetu yamepanguzwa machozi, nia zetu zimepanguzwa machozi, hatima yetu imepanguzwa machozi. Kwa utenda kazi na kwa rehema za Bwana, we are going to attain what the purpose of the kingdom of God is getting revealed to, and we shall raise and sing new songs that our God has done it to us. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tunaweza kuinuka na kusema Bwana ametukumbuka. Unisomea mstari wa 4 alafu tukamilishie mahali pale.
Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma hiyo mstari. There is something new that is being touched today.
Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu.
Yaani nayakumbuka haya nikiweka mambo haya wazi kwa nafsi yangu, vile nilivyowaongoza watu, vile nilivyoongoza kundi la Bwana, vile nilivyoongoza wateule katika utenda kazi, vile nilivyoongoza wahuduma katika madhabahu, vile nilivyoongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kuna mambo ambayo Sasa anayatafakari na kuyaona vile alivyotembea na watu katika uwepo wa Bwana, vile alivyotembea na washirika katika ibada, vile alivyoongoza watu katika sifa. Huyu ni mtu anayejua kazi ya madhabahu, maana anaona vile watu walivyokuwa wakiimba na kushangilia katika ibada za Bwana, vile watu walivyokuwa wakiinuka na kulisifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The way people went before the presence of God, vile watu walivyonyenyekea na kuliitia jina la Bwana. Anasifu jina la Bwana, anaongoza watu katika sifa, anasikia vile watu wanasherehekea utukufu na utenda kazi wa Bwana, anasema jina la Bwana liinuliwe. Anasikia vile matendo ya Bwana yanafunuliwa, anasema wacha jina la Bwana libarikiwe. Anayaona matendo mapya yaliyoinuliwa, anasifu jina la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtu aliyekuwa na shauku na aliyekuwa na njaa ya kwamba naenda kumsifu Bwana, ya kwamba naenda kumtukuza Bwana, ya kwamba naenda kuliitia jina la Bwana, ya kwamba naenda katika ushirika wa Bwana, ya kwamba naenda katika ibada ya Bwana. They wanted to see, they wanted to hear, they wanted to fellowship, they wanted to work in the kingdom, they wanted to have grace in their days, they wanted to have. Anaona yale mambo ambayo aliyokuwa akiyatenda. Wakati tunapopata mambo ambayo tuliyoyatenda katika uwepo wa Bwana yanatupea nguvu, yanatupea uwezo, yanatupea kibali, yanatupea kujipeana katika uwepo wa Bwana, yanatupea kujipeana na kujiachilia katika nguvu za Bwana, yanatupea kujiachilia katika utenda kazi wa Bwana. And with such a grace, na katika neema ya aina hiyo, tajipata tumekwea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tajipata tumeingia katika nafasi ya Bwana. Kwa hivyo wapendwa, haya mahubiri ni ya mtu aliyekuwa katika uwepo wa Bwana, akatembea na Bwana, akaona utukufu wa Bwana, na hivyo sasa moyo wake umepelekwa mbali na Bwana. We are taken a distance. Our hearts have been taken a distance. Our minds have been taken a distance. Our steps have been taken a distance. So we pray that our God may help us to stand and position ourselves in the timing and in the grace, and all things shall be well. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tumwendee Bwana, tumwambie Bwana, tuondolee machozi, chakula cha machozi tuondolee. Bwana, mapito ambao tumepita tuondolee. Tuko na kiu. We are thirsty of you. We are thirsty of your power. We are thirsty of your strength. We are thirsty of your favor and of your working. Tuko na njaa na kiu kwa matendo yako na kwa njia zako, na kama tutajipeana kwa ukamilifu, naye Bwana ataweza kuonekana na ataweza kujidhihirisha. Tusimame.